Halmashauri 40 zimechangia 100% au zaidi, halmashauri 120 zimechangia kati ya 50% na 99% na halmashauri 24 zimechangia chini ya 50% kwenye mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Chato imeongoza kwa kuchangia 207% ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu 183% na halmashauri ya wilaya ya Kondoa 167%. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Chemba imekuwa ya mwisho kwa kuchangia 13% ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe 15% na halmashauri ya mji wa Masasi 21%. Kama nilivyosema, kwa hiyo kuna mengine unajiuliza, Mpimbwe ameweza kukusanya mapato ya kutosha, lakini amepeleka fedha kidogo kwenye vikundi vya kina mama, wanawake na watu wenye ulemavu. Na kwa ni jambo ambalo tutaliangalia. Kuna mwingine amekusanya kidogo lakini amejitahidi kupeleka. Kwa ni jambo ambalo pia tunaendelea kulichambua. Niseme wakati wa kufanya ufuatiliaji wa usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri na matumizi yake, tumekumbana na changamoto mbalimbali. Ya kwanza, baadhi ya halmashauri hawakuingiza taarifa za ukusanyaji mapato kwenye mfumo kwa wakati, hivyo kupelekea ugumu na ucheleweshaji wa uandaaji wa taarifa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu mapato na matumizi ya halmashauri. Lakini pia tumeona baadhi ya halmashauri wameingiza mapato kwenye vifungu visivyo sahihi, hivyo kupelekea kufanya marekebisho na kuchelewesha uandaji wa taarifa kutoka kwenye mfumo. Lakini changamoto ya tatu, baadhi ya halmashauri wamechelewa kufanya usuluhishi au reconciliation wa taarifa za mapato kwenye mfumo wa uhasibu, hivyo kuchelewesha uandaaji wa taarifa kutoka kwenye mfumo. Na changamoto nyingine ambayo tumeibaini, baadhi ya halmashauri zimeshindwa kufikia malengo ya makusanyo ya mapato ya ndani, hivyo kuathiri utoaji wa huduma kwa jamii, ikiwa ni pamoja na uchangiaji wa miradi ya maendeleo na mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini katika kukabiliana na changamoto hizi, tayari nimeshaelekeza Katibu Mkuu na timu yake kuhakikisha kwamba kwa mwaka huu wa fedha wa 2021/22 ambao tumeuanza tarehe 1 Julai, washirikiane na sekretarieti za mikoa kuhakikisha kazi ya uingizaji wa mapato ya ndani ya halmashauri pamoja na usuluhishi wa taarifa za fedha inafanyika kila mwezi ifikapo au kabla ya tarehe 15 kabla ya mwezi kuisha. Na hii sisi ndio itatusaidia. Kama unaona kabisa tukipata taarifa mapema, unaweza hata kumpigia simu mkurugenzi au mwenyekiti wa baraza la madiwani, mbona mwezi huu hamkupeleka fedha za maendeleo kwenye miradi? Mbona hamjafikia lengo? Kwa hiyo taarifa hizi zikiingizwa mapema inakuwa ni rahisi pia kwa mikoa na ofisi ya Rais TAMISEMI makao makuu kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha tunafikia yale malengo tuliyokusudia kuyafikia. Lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa itaendelea kuzisimamia halmashauri katika masuala ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi ya mifumo ili kuondoa mianya ya uvujaji wa mapato. Tatu, tutaendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Lakini pia tutaendelea kuzihimiza halmashauri kuchangia miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria, na tutaendelea kuboresha mifumo ya utoaji wa taarifa ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati. Mimi sielewi, saa nyingine nilikuwa na challenge watu wangu, kwa nini tunachelewa? Kama ni mfumo natakiwa tu kupull. Januari hii hapa nikitaka kuiona Dodoma City Council amekusanya kiasi gani, natakiwa kupata automatically, especially baada ya tarehe 15 wakati wameshafanya reconciliation. Kwa kubwa ni kuboresha mifumo ya utoaji wa taarifa ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati, na hususan kwa sababu tunapeleka majukumu au uwajibikaji wa usimamizi kwenye sekretarieti za mikoa. Kwa hiyo tunataka hata mkuu wa mkoa akichukua tu simu yake anaangalia tu hapa kwa siku halmashauri, labda mkuu wa mkoa wa Tanga ambao unatoka, anaziona halmashauri zake zote, hali ya ukusanyaji wa mapato, matumizi wamepeleka kiasi gani, fedha gani zimekusanya na hazijapelekwa benki. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalifanyia kazi. Ndugu wanahabari, nimalize sasa Baada ya kutoa taarifa kuhusu ukusanyaji wa mapato na matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2021, ninayo maelekezo mahususi ambayo nataka kuyatoa kwa mikoa, halmashauri za majiji, manispaa, miji na halmashauri za wilaya. Maelekezo ya kwanza kwa halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya. Ninazitaka halmashauri kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato ya ndani ambavyo havitakuwa kero kwa wananchi ili kuongeza uwezo wa utoaji huduma kwa wananchi, hususan huduma bora za afya, elimu na miundombinu ya barabara. La kusisitiza hapa, mapato haya yanayokusanywa yanapaswa kutumika kwa ajili ya kutatua au kero za wananchi au kuboresha utoaji wa huduma. Kwa hiyo ninazielekeza halmashauri kubuni vyanzo vipya vya mapato ya ndani. Lakini kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anataka mapato hayo yasiwe ya kudhalilisha, mapato hayo yasiwe ya kumuumiza mwananchi, na mapato hayo yasiwe ni ya dhulma. Kwa hiyo ni halmashauri kuangalia hali yake halisi katika halmashauri husika na kubainisha vyanzo vya mapato ambavyo ni endelevu. Na kwenye hili naweza nikatoa mfano wa Dodoma, walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu walikuwa wanakusanya fedha kutoka kwenye mauzo ya viwanja. Mauzo ya viwanja sio vyanzo endelevu vya mapato. Kwa hilo ni jambo ambalo pia nataka nilisisitize. Sio chanzo endelevu, kitakubusti mwaka mmoja, miaka miwili, ukishamaliza kuuza viwanja unarudi tena nyuma. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulisisitiza, halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji ziimarishe usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani, ikiwa ni pamoja na matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato ili kuondoa mianya ya uvujaji na upotevu wa mapato. Na kadri inavyowezekana, kila chanzo kikusanye kwa kutumia POS mashine ili kudhibiti upotevu wa mapato ya ndani ya halmashauri. Hapa nilikuwa najaribu kumchallenge mtaalamu wangu, why kadri inavyowezekana. Hivi nikamwambia chanzo gani hakiwezekani kukusanya kwa kutumia mashine? Akaniambia kwenye mwalo. Mwalo si posi, si ni vidude tu hivi. Kwa hili nimesema kwa leo kadri inavyowezekana, lakini nitakuja kubainisha vizuri. Nataka tuseme kipi ambacho hakiwezekani. Maelekezo yangu ni vyanzo vyote tutumie mifumo ya kielektroniki ya kukusanya mapato ya ndani, ambapo tunahimiza utumiaji wa posi mashine. Jambo la tatu ambalo nataka kulielekeza kwa halmashauri ni kuhakikisha kuwa fedha za makusanyo ya ndani zinazokusanywa zinapelekwa benki ndani ya masaa 24 baada ya kuzikusanya. Ndani ya masaa 24 fedha zipelekwe benki. Ni marufuku na ni kosa la kisheria kwa halmashauri kutumia fedha zilizokusanywa kabla ya kuzipeleka benki. Kwa lugha nyingine, ni marufuku kutumia fedha mbichi. Na kusiwe na sababu yoyote ile, hakuna sababu yoyote ile. Fedha imekusanywa ipelekwe benki ndiyo itumike. Na kwenye hili kwa kweli ni watake wakurugenzi wa halmashauri kulisimamia kikamilifu, kwa sababu katika ziara ambazo tumepita mikoani tumeona mtendaji amekusanya fedha, anakuja mkurugenzi au mkuu wa idara anamwandikisha kwenye kikaratasi, nipe milioni 5, nipe milioni 10, milioni 10, kuna dharura naenda kutumia. Matokeo yake fedha ile yule kwenye posi mashine anaonyeshwa Ummy Mwalimu amekusanya milioni 10. Milioni 10 hiyo ameichukua mkuu wa idara au ameichukua mkurugenzi, kwa jina anaonekana anadaiwa mimi. Narudia tena kwa wakuu wa idara na wakurugenzi, ni marufuku kuchukua fedha mbichi ambazo zimekusanywa na hazijapelekwa benki. Hata kama kuna dharura yoyote ile, fedha zipelekwe benki ndiyo zitumike, kwa sababu benki unaziingiza na unazitoa siku hiyo hiyo. Sioni kama kuna ugumu wowote. Jambo la nne ambalo nataka kulisisitiza, sawa. Jambo la nne ambalo nataka kulisisitiza, halmashauri zihakikishe Zinapeleka na kutumia angalau 40% ya mapato ya ndani yaliyokusanywa kwa halmashauri zile zinazokusanya chini ya bilioni 5 na 60% kwa halmashauri zinazokusanya zaidi ya bilioni 5 kwenye miradi ya maendeleo ili kutatua kero za wananchi, hususani kuboresha huduma za afya. Maana yake fedha hizo zitumike labda kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, kununua vifaa tiba, kununua dawa. Hiyo yote ni sehemu ya development. Kwenye elimu, tunataka kuona fedha zikipelekwa kujenga madarasa, kuboresha madarasa, kununua madawati, kujenga nyumba za walimu. Na hili pia ni jambo ambalo nataka kulisisitiza. Nitaishangaa halmashauri ambayo itashindwa kujenga hata nyumba moja ya mwalimu kwa mwaka, kwa sababu tumepeleka walimu vijijini na tumewaona walimu wamefika vijijini, lakini changamoto kubwa imekuwa ni nyumba za walimu. Sisi serikali kuu tunaendelea kutafuta fedha na kupeleka fedha za kujenga nyumba za walimu, lakini nataka halmashauri sasa hivi nazo zijenge nyumba za walimu, na taarifa zetu zinaonyesha milioni 50 unaweza ukajenga nyumba moja ya kuweka kaya mbili za walimu. Tumeona halmashauri ya manispaa ya Kahama imejenga nyumba 6. Nitazishangaa sana halmashauri ambazo zitashindwa kutenga hata milioni 50 tu kwa mwaka kujenga nyumba moja ya kuweka walimu wawili. Lakini tunataka pia kuziona fedha zikielekezwa kwenye miundombinu ya barabara. Narudia tena kusisitiza kwa wakurugenzi, umeniambia Kiaga na maafisa mipango, fedha hizi zitumike kwenye miradi yenye tija na inayogusa moja kwa moja wananchi, na sio kugharamia semina, vikao, safari na mambo mengine yasiyogusa wananchi moja kwa moja. Na mimi nataka kusema nitawapima wakurugenzi wa halmashauri na maafisa mipango, na namshukuru Mungu kwa sababu ndani ya siku chache najua Mheshimiwa Rais ataachia ule mkeka. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo nitawataka wakurugenzi kufanya na nitawapima ni kiasi gani wamepeleka fedha za walizokusanya, na kama nilivyosema fedha hizi wamezichukua kwa wananchi, ushuru wa mazao, ushuru wa huduma, ni lazima zirudi kwa wananchi kwenye kutatua kero zao. Kwa hiyo tutawapima wakurugenzi. Moja ya kigezo changu kikubwa cha mkurugenzi huyu ni mzuri au ni mbaya, ni fedha kiasi gani zimepelekwa kutatua kero za wananchi. Na kwenye hili nataka kurudia tena mara ya tatu, sitamuonea aibu na kumvumilia mkurugenzi yoyote na afisa mipango wa halmashauri ambaye hatapeleka fedha walizokusanya kutatua kero za wananchi. Na hapa Kiaga amenipa mkeka. Mwingine anakwambia nimetumia maendeleo, lakini unakuta ni semina, safari, matamasha. Hapana. Nikija mimi Ummy Mwalimu nikikuuliza fedha ya maendeleo, nataka unionyeshe darasa, nataka unionyeshe zahanati, nataka unionyeshe nyumba ya mwalimu, nataka unionyeshe madawati, nataka unionyeshe maabara, nataka unionyeshe na nini tena, daraja, nataka unionyeshe na barabara. Ndiyo fedha ya maendeleo. Na kwa madiwani wenzangu kwenye hili ninawataka walisimamie kikamilifu, kwamba je, watasimama kwenye mkutano wa hadhara na kuwaambia wananchi kwamba tumetumia fedha hizi kwenye kitu hiki? Utaambia wananchi kwamba nimetumia fedha ya maendeleo kwa ajili ya semina au kwa ajili ya mkutano? Kwa hiyo madiwani wanao wajibu wa kulisimamia hili. Lakini tumeona kuna halmashauri zinapata mapato ghafi zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo ninawataka angalau 10% ya mapato yao wapeleke kwenye kuboresha miundombinu ya barabara. Nimetoa mfano hapa, jiji la Dar es Salaam limekusanya bilioni 67. 60% ya bilioni 67 inaweza ikawa bilioni ngapi? Ukiondoa tuseme at least bilioni 30 hivi wanazo, si ndio? At least. Sasa nitawashangaa jiji la Dar es Salaam kushindwa kujenga kilomita hata 5 za lami kwa kupitia mapato yao ya ndani. Ndio maana nasema badala ya kusubiri fedha za serikali kuu, As long as una bilioni 5 ya mapato yasiyolindwa, nataka kuona angalau milioni 500 imepelekwa kujenga miundombinu ya barabara. Na milioni 500 unaweza kujenga kilomita 1 ya barabara ya lami, na milioni 500 unaweza kujenga angalau kilomita zaidi ya 10 ya barabara za changarawe. Kwa kwenye halmashauri zote ambazo zinapata zaidi ya bilioni 5. Kuanzia sasa nataka kuona barabara zilizojengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri, kwa sababu tunaamini kabisa hatua hii itawafanya pia wananchi wapende kulipa hivyo viushuru ambavyo tunavikusanya kutoka kwao. Na fedha hizi nataka kusisitiza zinapaswa kwenda TARURA. Kwa hiyo halmashauri itamwambia TARURA, na bilioni yangu 1 na nataka barabara hii kuie. Kwa mfano Dodoma hapa, kwa nini asijenge kilomita 2 za barabara kupitia mapato yake ya ndani? Kwa sababu anakusanya bilioni 30 na kitu. Kwa hiyo tunataka kuanzia sasa, mwaka huu nitampima mkurugenzi wa jiji la Dodoma anionyeshe barabara ya kilomita 1 ya kilomita 2 ambayo imejengwa kwa viushuru na vikodi vya wanadodoma na wote ambao tunakuja Dodoma, ikiwemo halmashauri ya jiji langu la Tanga. Hawashindwi kujenga angalau kilomita 1 ya lami. Wanaweza wakaamua mwaka huu wakachukua barabara 18 wakaipiga lami. Mwakani wanapiga lami barabara 19, mwaka kesho kutwa wanapiga lami barabara ya 20. Ndugu zangu, hili linawezekana. Na narudia kusema, kwangu mimi, as long as Rais Samia ameniamini kusimamia ofisi ya Rais TAMISEMI, kigezo cha kupima utendaji bora wa mkurugenzi yoyote wa halmashauri na afisa mipango na baraza la madiwani, nitasema baraza hili la madiwani ni zuri, ni kiasi gani fedha zimepelekwa kutatua kero za wananchi katika halmashauri husika. Jambo lingine ambalo nataka kulisisitiza, kuna ujanja ujanja wa haya mapato ya ndani. Wengi wanatumia neno kuboresha au kukamilisha. Nataka nikija kwenye halmashauri yoyote nione mradi ambao umeanzishwa na kukamilishwa kwa 100% kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa sababu pia serikali labda inapeleka fedha labda milioni 80 kwa ajili ya kujenga hosteli, bweni la wasichana, au serikali inapeleka labda milioni 20 kwa ajili ya kujenga darasa. Sasa unakuta hakuna hata darasa moja jipya ambalo halmashauri wamejenga kwa mapato yao ya ndani. Kwa hiyo pia nataka kuona mradi mpya, nionyeshe darasa jipya ambalo halmashauri wamejenga kwa mapato yao ya ndani kwa 100%, kwa sababu kuna ujanja ujanja zile zile za serikali hapo hapo wanasema wameendeleza au wameboresha au kukarabati. Kwa hiyo wakurugenzi wajipime kipi cha kukarabati, lakini mwisho wa siku nataka kuona mradi mpya. Nionyeshe nyumba moja ya mwalimu, nionyeshe hata darasa moja, au nionyeshe hata zahanati ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Sisi tunaamini kabisa wananchi wakiona darasa hili limejengwa kwa nguvu zetu kupitia mapato ya ndani, wataiona faida ya mapato ya ndani na hatimaye tutaongeza mwamko wa ulipaji kodi na ushuru katika halmashauri husika.